Taarifa nimezipokea zote mbili zinazozungumza, zinazoshauri namna mzuri ya kuhifadhi, lakini pia inawezekana mmeandika namna mzuri ya kutekeleza zoezi hilo. Yako mambo ambayo serikali inaendelea nayo. Serikali inaendelea kuimarisha sekta ya mifugo ili wale walioamua kufuga wapate tija. Kwa miaka mingi tumeacha watu wanachunga, sio kufuga. Taka sasa tuanze kuelimisha namna bora ya kufuga mifugo hii. Serikali inatupatia mapato, lakini Watanzania wanaoshughulika na mifugo inawapatia mapato. Tulianza kusimamia kilimo, tukaanza na mazao matano, tumeongeza sasa tunalima mchikichi, mkonge, na huku nyuma kahawa, pamba, watu wanapata faida kubwa sana na bei sasa imepanda. Sasa tunageukia wafugaji. Taka tuelimishe, lakini serikali tujikite kuwasaidia wafugaji wafuge kisasa, awe na ng'ombe wenye afya, akimpeleka mnadani pate bei mzuri, kama anakamua maziwa pate maziwa mengi. Malisho imekuwa mgogoro maeneo mengi ya malisho, ndio kwa sababu imeanza sasa eneo la kuanza kupanda zile mbegu za uzalishaji majani ya malisho mazuri. Yaani vitu vya namna hiyo ni mpango wa serikali. Mpango wa serikali wakati wote hauwezi kuwa na nia mbaya kwa watu wake.